Mji wa Machakos umekuwa ukitambulika kwa sifa zake za usafi, lakini siku za hivi karibuni hali ya usafi haijakuwa ya kuridhisha. Hii ni kutokana na mrundiko wa taka katika sehemu mbalimbali na kuharibu sura nzuri ya mji huo. Wakazi wa mji huo wakisema ni miezi 2 tangu kuzolewa kwa taka kwenye mapipa, hali hii ikichochea taka hizo kutapakaa hadi kwenye makazi na biashara za watu.
Hapa Kariobangi. Hii dustbin hapa waliweka imetuletea shida sana. Sisi hufanyia kazi hapa na pia tunaishi hapa. Na ukiona penye iko imekuwa na chafu mingi. Wako na almost a month bila kubeba hii takataka. Na hata kuna mtu mwenye alikuwa anafagia na amemaliza hata hiyo one month bila kufagia.
Wakazi wakilalamika kuhusu uvundo unaotoka kwa mapipa yaliyofurika, huku akitoa wito kwa serikali ya kaunti kuhakikisha kuna mpango thabiti wa kushughulikia jinamizi hilo haraka iwezekanavyo.
Ni mkaaji wa hapa Kariobangi na naomba serikali hizi matakataka hapa ikuje zitoe juu zinanukanga vibaya. Kuna miezi 2 hivi bado hawakutoa.
So tunaomba serikali yetu ya county ichukue ile action, wakuje watuondolee hii chafu ndo at least tuishi na amani na watoto wetu wakuwe na afya nzuri.
Kuhusu swala la maji taka, wakazi hao wamekuwa na haya ya kusema.
Jingine ukiona iko side ya chini inamwagika na inatoka sokoni. Pia tunaomba pia waiangalie ndo tukuwe na afya nzuri hapa.
Haya yanajia wakati ambapo mvua ya El Nino inatarajiwa, huku wakazi wakionyesha hofu kwa afya zao ikiwa swala hilo halitashughulikiwa na serikali ya kaunti. Isaac Musyoka, Undugu TV.